Mpendwa mtazamaji wa Maka TV, leo ndio ile siku ambayo wananchi wa Dar es Salaam Yanga Afrikani walikuwa wakisubiri kwa hamu, siku ambayo timu yao pendwa ya Dar es Salaam Yanga inajitupa katika dimba hili la Benjamin Mkapa kukipiga na USM Alger ya nchini Algeria katika michuano hii ya shirikisho barani Afrika, ambao leo ni hatua ya fainali. Fainali ya kwanza inachezwa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa. Watu ni wengi kweli kweli, na wengine wakiendelea kumiminika. Idadi ya magari, idadi ya bajaji, pikipiki, bodaboda zimekuwa nyingi kweli kweli katika siku hii ya leo. Mpendwa mtazamaji, hizi ni shamla shamla tu za kuanikiza ubingwa kwa timu ya Dar es Salaam Yanga Afrikani ambayo inawakilisha nchi ya Tanzania. Bwana, habari yako?
Poa kabisa.
Naona wewe uko ndani ya uzo wa Mbeti Mo.
Mimi ni mnyama mnyama kweli.
Lakini leo unaona umeweka upinzani pembeni, umekuja kumsapoti mwananchi katika kuliwakilisha taifa, sio?
Ndio namsapoti nusu nusu kwamba nipo naye akishinda, ila akipigwa nitamcheka tu.
Na unawaambiaje mashabiki wa Simba wale ambao mpaka leo bado hawaamini uzalendo?
Uzalendo sio kitu cha kulazimisha, ni kitu kutoka moyoni kwamba mtu anaamua kwamba leo nimewiwa kuisapoti Yanga. Sio rahisi, maana na hata hao Yanga kuna muda sisi Simba tulikuwa tunaenda kimataifa, uzalendo uliwa.
Bwana, habari zenu?
Safi bwana, safi safi.
Bwana, naona mnalalamika lalamika, ni vipi?
Bwana, hapa kubwa ni swala la tiketi. Kama unavyoona ndugu mwanahabari, tumejumuika hapa, tumekaa. Mimi nipo hapa toka saa 1. Ushaelewa, toka saa 1 asubuhi. Kwa maana kwamba nasubiri tiketi. Rais amekata tiketi, Mohamed Dewji amekata tiketi na watu wengine wamekata tiketi, si ndio hivyo? Lakini je, ipoje hilo swala? Ushaona? Ukiangalia kwenye peji ya Yanga jana Instagram amepokea milioni 25. Nikahoji kwenye comments pale chini, je, tutaruhusiwa kuingia? Sijibiwa mpaka saizi. Na kama unavyoona tunapigwa, si ndio hivyo? Mageti hakuna geti ambayo lipo wazi, si ndio hivyo? Maana ya mama kulipa tiketi ni nini? Bora tungeachiwa sisi, timu ingepewa ndege iende, sisi tubaki kununua tiketi kwa sababu haina maana. Tunakuwa tujafanya kitu kina maana, si ndio hivyo? Tumekaa hapa toka saa 1. Sasa hizi ni saa ngapi bwana? Soma muda. 14 sijui ni saa ngapi? Saa 8, si ndio hivyo? Sasa hizi saa dakika 51. Mimi nimefika kumwangalia Mayele apige danadana na acheze mpira afunge goli. Nipo hapa nje sasa hizi nakaa, nimenyeshewa na mvua, sijui cha kufanya ni nini. Mimi naongea nachoka, inaniuma kama Mtanzania. Nimetoka Makumbusho, nimefika hapa. Sasa hizi nimebakiwa na buku mfukoni, sijala toka asubuhi. Nini maana tiketi kukatwa?
Pole sana. Ngoja tumpe nafasi naye mwanadada hapa naye. Mdada, unaizungumziaje ile la kuadimika kwa tiketi?
Tiketi alizotoa rais wanatuuzia. Alafu tunawaambia wengine tumekuja na kadi zetu, tiketi zetu tumepoteza, tunawaambia kwamba tuna 7,000 tunaomba mtusaidie, wanang'ang'aniza tuwalipe 10,000. Zile tiketi alizozitoa mama ziko wapi? Alizozitoa mkuu wa mkuu na alizotoa Mo ziko wapi? Alizozitoa waziri mkuu ziko wapi? Tumenyeshewa mvua kuanzia saa 12 tuko hapa tunaloa. Ni nini wanachokifanya? Wanachokifanya sio sawa.
Bwana, tumekutana na mwamba hapa ambaye yeye kama kawaida katika mambo kama haya naye anauza pia jezi hizi za wananchi. Jezi za wananchi, kabla hujaingia pale kwa Mkapa kwanza unapitia hapa, unatoa jezi yako, unapendeza, unaingia. Bwana, mambo vipi?
Poa, vipi rafiki yangu?
Safi. Jezi hizi shilingi ngapi?
Hizi jezi kwa wengine wanauza 25, ile kwa mimi kwa baba yangu jezi kwa 15,000.
Hii ni original au?
Original.
Kwa hiyo mtu akiwa na 15 hapo.
Bana anavaa anapendeza, uwanjani anadamshi.
Bwana, hii haijalishi uwe mnyama uwe nini una.
Yaani hii haijalishi uwe mnyama uwe kenge, yani yote sare. Si unajua watu wakiona wote kijani tawale, Uzalendo kwanza.
Uzalendo kwanza. Basi mimi nitanunua hizi mbili na nyingine nitampelekea mama watoto kule nyumbani.
Usijali, tutashukuru sana.
Pamoja ndugu yangu.
Pamoja sana.
Bwana, mambo vipi?
Poa.
Na wewe ni mmoja wa mashabiki wa Yanga. Kitaki unakaa wapi?
Mbagala.
Kwa hiyo umetoka Mbagala kwa mguu au ulipanda gari?
Nilipanda gari.
Aha, ukashuka wapi?
Nimeshuka hapo nani Taifa pa nyuma hapa stendi hapo.
Lakini lengo kubwa ni kuja kumshuhudia mwananchi jinsi anavyompasua Mwarabu.
Anapasuliwa, sana pasuliwa tunambomoa.
Na unaipa Yanga ushindi wa asilimia ngapi?
100% kwa 100. Mayele ana zake mbili.
Naona na wewe umejiandika hapa Mayele. Yaani unamkubali sana Mayele kuliko wengine wote au?
Mayele ni hatari. Kama steka ya Yanga hakuna kama Mayele na hatotokea.
Na endapo Yanga itashinda fainali hii ya kwanza, utakuwa na furaha ya kiasi gani?
Nitakuwa na furaha kweli kweli. Maana nitakuwa na uhakika kama Yanga itafanyikiwa kulileta kombe nyumbani. Hiyo hapo hiyo, hiyo hapo hiyo, hiyo hapo hiyo. Hiyo hapo hiyo hapo, hiyo hapo hiyo.